Kama nyama yetu ingekuwa inatibiwa, inaoshwa kwa utaratibu unaotakiwa, inatambulika hii ni nyama ya nani, ilizaliwa lini, imekuwaje, hapa katikati iliumwa nini, ilitibiwaje, dawa zilizotibu iko wapi, chanjo ziko wapi, kuna uwezekano wa kilo moja kuuzwa shilingi 100,000 hadi 120,000 nchini Uingereza. Wale wazungu wanataka nyama wanapoipima waione nyama iko nyama kweli. Hizi ng'ombe zenu ili ziwe na thamani na ubora wa kimataifa, ni lazima mzichanje, ni lazima mzioshe na ni lazima mzitibu. Bila hivyo, nataka niwaambie tutaendelea kuwa masikini pamoja na kwamba tuna utajiri mkubwa. Unakuta ng'ombe amekondeana kama we mfugaji, na ni kwa sababu hutaki kwenda kumtibu. UMEKAA na ng'ombe analingana kilo na wewe. Mimi nimpongeze sana huyu mfugaji. Nani huyu mzee yuko wapi? Mwenyezi ng'ombe. Hongera sana mzee.
Ndio.
Hongera sana. Sasa mimi nitakuletea dume bora lije lipande hawa ng'ombe kubwa kabisa, yale makubwa yale.
Ndio nataka hiyo.
Ehe. Nakuletea kwenye zizi lako hapa, likimaliza kupanda unalihamisha kwa jirani linapanda. Ndio unalipeleka kwa jirani mwingine linapanda.
Tunashukuru.
Likishapanda familia zote inarudi inakaa hapa kwako.
Tunashukuru sana.
Takuwa nakuja hapa kulitizama mara kwa mara.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Namshukuru sana kwa kuzindua hii chanjo ya mifugo ambayo imetutesa siku nyingi. Na mshukuru sana huyu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuletea chanjo sisi wafugaji.